Kibanda cha maliasili utalii na kwenda kuonana na wataalamu wa misitu na nyuki. Nimefarijika sana kwa maelezo ya kina kuhusu product za nyuki, ambapo kuna asali, kuna maziwa ya nyuki, kuna pollen na vinginevyo ambazo vyote hizo ni tiba. Kwa hiyo naishauri serikali kuwekeza sana kwa wafugaji wa nyuki ili product za nyuki ziwe sehemu ya tiba kwa Watanzania.
Nimejifunza mambo mengi kuhusu ufugaji wa nyuki, nimefurahia sana. Na mimi ndoto zangu baadaye ni kuja kuwa mfugaji wa nyuki.
Niliyoyapata katika kitengo hiki cha misitu na nyuki, maana lengo langu ilikuwa kujua angalau machache kuhusiana na ufugaji wa nyuki. Nimeelekezwa vizuri kutokana na namna ambavyo naweza nikafanya ili niweze kufanikiwa katika hilo lengo la kufuga nyuki. Hasa hiki ni kitengo kinachohusiana na utafiti wa mazao ya misitu. Kwa hiyo maelekezo niliyoyapata, baadaye nikaelekezwa kitengo kingine ambacho sasa kinahusiana na nyuki moja kwa moja. Kwa kweli nimeridhika kwa huduma niliyoipokea.
Nawaambia Watanzania wenzangu tufuge nyuki. Nyuki wana faida kubwa.
Mimi nashukuru sana kwa kupata elimu ya kuhusu mambo ya misitu, nyuki na mimea asili tulionayo, kwa sababu watu tulikuwa hatujui baadhi ya vitu ndani ya misitu yetu na mimea yetu kama ni vitu ambavyo vinatusaidia sisi wenyewe. Kwa mfano hapa amenipa elimu ndani ya swala la asali, kwa asali ni dawa, lakini asali hiyo kwa mtu ambaye una asidi nyingi ndani ya mwili wako unaweza kanywa ikakuletea tena asidi zaidi, lakini ndani ya hiyo inakusaidia kukuondolea kama ulikuwa na mawe tumboni au mmeng'enyo ulikuwa unasumbua, basi inakusaidia mmeng'enyo wako unakaa vizuri. Mimi natumia nafasi hii kuwakaribisha wadau wengine waje wapate elimu na waweze kujua mambo mbalimbali.